Operation ambayo inaendelea hapa tunaifanya katika kisima MB1 au Mnazibay namba 1. Tunafanya operation ya slickline ambayo ni operation ya kitaalamu ambayo inatuwezesha sisi kuingiza vifaa maalum ndani ya kisima ambacho itasaidia kuongeza uzalishaji katika hiki kisima. Kwa hiyo baada ya hili zoezi tunatarajia kuwa na ongezeko la futi za ujazo milioni 7 ambazo zitachangia katika uzalishaji wa gesi inayotumika na TANESCO Mtwara kwa ajili ya uzalishaji wa umeme pamoja na gesi ambayo inaenda katika mtambo wa TPDC Madimba ambayo inakwenda mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kuchangia katika uzalishaji wa umeme na sekta ya nishati kwa ujumla. Hichi kisima kilikuwa kinatoa futi za ujazo milioni 10 mpaka 11 kwa siku. Kwa hiyo baada ya hili zoezi tunatarajia kuwa na ongezeko la futi za ujazo milioni 7. Mara mwisho service kama hii ilifanyika mwaka 2005 wakati kisima kinaanza, na sasa hizi ndio inarudiwa kwa ajili ya lengo la kuongeza uzalishaji kutoka katika hiki kisima. Lakini kwa visima vingine service ya aina hii huwa inafanyika kwa malengo mengine ambayo yanaweza akawepo katika kuongeza uzalishaji na kukusanya taarifa zingine.
Tuko hapa kwa ajili ya zoezi hili ambalo linaendelea hapa, ambalo ni mahususi kwa ajili ya kwanza ukarabati wa visima vyote vya field hii, ambapo hii field ina visima vitano, lakini mahususi zaidi ya kwa ajili ya ukarabati wa hiki kisima kimoja ambacho ni kisima namba 1 ya kitalu hiki ambacho chenyewe kiligunduliwa mwanzoni kabisa miaka ya 1982, ndio kisima cha kwanza cha ugunduzi kama hiki. Lakini baadaye tunaona gesi ilianza kuzalishwa 2016. Lakini kisima hiki ambacho ni kikongwe kuliko visima vyote kina, kama wenzangu walivyoongea kwamba kina uwezo wa kuzalisha gesi futi za ujazo milioni 10 kwa siku, ambapo kwa hiki tunachokifanya saa hizi tunatarajia kuongeza kwa futi za ujazo milioni 7 kwa siku. Kwa hiyo hiki kisima kitakuwa na uwezo wa kutoa futi za ujazo milioni 17 kwa siku. Lakini pamoja na zoezi hili tunaloendesha hapa saa hizi, TPDC kwa kushirikiana na wadau wetu wa utafuti mafuta na gesi, tuna mpango pia wa kufanya uendelezaji wa vitalu vingine kwa ajili ya kuongeza matumizi ya gesi nchini ambayo sasa yamekuwa makubwa. Vitalu hivi ni pamoja na kile cha Songosongo kilichokuwepo kisiwani kule Kilwa, na kuna kitalu kipya pia cha Mtolia ambacho kipo hapa Mtwara maeneo ya Nanguruwe kule, pamoja na kitalu hiki. Kwa kitalu cha Mtolia tunatarajia kuanza uendelezaji ambao saa hizi tutajenga bomba la kutoka kule Mtolia mpaka hapo kwenye plant yetu ya kuchakata gesi iliyopo Madimba, bomba ambalo lina urefu wa kilomita 35. Tuna utaratibu zimeshaanza, tuko kwenye utaratibu wa kumpata mkandarasi na tunatarajia kuzalisha gesi ya kwanza kutoka pale mnamo mwezi wa 6 mwaka 2025 kama kila kitu kitaenda sawa. Lakini pia kwenye kitalu hiki pamoja na zoezi tunalofanya, tutakuja baadaye tena kufanya zoezi la kuongeza njia za uzalishaji wa gesi kwenye visima vingine ambavyo vinatumika mbali na hiki kisima. Sasa zoezi tutakao kuja itakuwa ni zoezi kwenye visima vya nchi kavu. Lakini pia kule Songosongo tuna zoezi la kufunga kompresa kubwa ya kuongeza mkandamizo wa gesi ambayo itaongeza pia mahitaji ya gesi kwenye nyumbani, na kuna visima pia tutavikarabati kule Songosongo.